Kwanza niwashukuru kwa kunipa fursa hii kujadili swala muhimu sana la sekta ya mifugo, kwa maana kwamba ni sekta muhimu kwa uchumi wa taifa, kwa uchumi wa nchi yetu, lakini kwa jamii au jimbo ambalo mimi naliongoza, jimbo la Monduli, asilimia kubwa ni wafugaji. Kwa hiyo ni watu ambao wamenituma kuja kuongelea jambo hili na kulijadili ipasavyo. Na nimepata wasaa, nimekaa na waziri, Mungu atajalia nitaongea pia bungeni, lakini cha msingi sana kikubwa zaidi kwa wananchi wa Monduli, wafugaji wa Monduli, ni ishu kubwa ya malisho. Tuna changamoto kubwa, jimbo letu la Monduli lilibarikiwa kwamba wakati ule Mwalimu Nyerere hayati aliamua kupeleka kule mafunzo ya kijeshi Monduli. Kwa hiyo eneo kubwa sana la jimbo la Monduli ambao lingetumika kwa malisho ya wananchi wetu liko ni sehemu ya mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo tunathamini na tunaheshimu sana umuhimu wa mafunzo ya kijeshi, lakini pia tunajua tunathamini pia binadamu na watu ambao wanaishi na wanaongezeka kila siku. Kwa hiyo yametokea matukio ambayo sio ya kuridhisha sana. Wiki iliyopita wanajeshi walipiga risasi ng'ombe 6 kwa sababu waliingia kwenye eneo la mafunzo ya kijeshi. Tunajua ni makosa kuingia mafunzo ya kijeshi kule, lakini pia kwa wao wafugaji ambao uchumi wao ndio hizo ng'ombe, hawana sehemu nyingine ya kwenda, ardhi ni ile ile. Kwa hiyo najitahidi sana kuongea na serikali tujue ni namna gani ambavyo watu hao wanavyozidi kuongezeka, mifugo inaongezeka, na bado jeshi tunalichaji, tunaliheshimu, tuweze jinsi ya kujua jinsi ya kuishi pamoja. Kwa changamoto yetu kubwa ni hiyo kwa wafugaji wa Monduli. Lakini pili ni soko. Soko la mifugo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu minada yetu yote mikubwa ya kule jimbo la Monduli imetawaliwa na wachuuzi na wanunuzi wa mifugo kupeleka kule Kenya. Kule Kenya kunaonekana kuna thamani kubwa, hata kwa sababu ya sekta ya utalii imekuwa zaidi kule kwao au vipi sijaelewa, lakini ni jambo la kujadili vizuri, kujua soko letu tunafanyaje, kwa sababu wananchi wangu wengi, wazee wangu, vijana, wadogo zangu wengi wanahangaika sana kuvusha mifugo pale mpakani kuna kuuza kule Kenya. Sasa nyingine wanatumia njia za kawaida zinazoruhusiwa, sasa nyingine wanatumia njia ambazo sizo, kunatokea matatizo mengi ambayo ni changamoto, ambapo pia ni aibu. Ingependeza kwamba tuwe na soko ambalo linaridhisha kwamba mtu umefuga mfugo wako vizuri nyumbani, sababu sisi kule kwetu mifugo ndio akaunti yako, ndio akaunti yako ya benki. Kwa siku mambo yamekuwa unahitaji chochote kama ni school fees au nini, ndio unakwenda mnadani, unatafuta soko, unaenda kuuza. Sasa haipendezi kwamba mtu atembee mpaka kwenda Kenya kutafuta hilo soko. Ni vitu angalie mazingira mazuri ya soko hilo la mifugo hapa hapa nchini.